Alafu nyinyi wa Tanzania itabidi tumeheshimiana tafadhali. Wacheni kuchukua maneno yangu na kugeuza kumpiga Mondi. Mimi sikusema Diamond ni mwizi wa nyota. Kitu nilisema ni Diamond amefanya na Jay Melody project ile Jay Melody haezi top. Nawaambia kama kuna project ilitokea safi hiyo Tanzania ni Mapozi. Tukiangalia video, tukiangalia writing, tukiangalia melody, tukiangalia mixing and mastering, yani hiyo Mapozi ni zile perfect songs kama ngoma zingine za Sauti Sol. So hiyo mambo mnasema Diamond ni mwizi wa nyota, toeni kwa mdomo yenyu. Diamond angekuwa mwizi wa nyota, Harmonize angetoka Wasafi na angeendelea. Nataka niwafundishe because nyinyi watu wa Tanzania, nyinyi mko kwa hizo ma TikTok, mmeanza kugeuza maneno hata mjui mziki. Nikiambia mtu production ni nini, nikiambia mtu nifinyie code fulani haezi finya, nikiambia mtu nifanyie mixing and mastering haezi fanya, yani nikikuambia unifanyie kitu yote ya mziki hauna idea. Wewe kitu unaweza sema ni Diamond ni mwizi wa nyota. Rayvanny si ametoka kwa Diamond, ameharibu career yake peke yake na Tetema milioni 7. Rayvanny ndo mnafaa kusema ni mwizi wa nyota because Rayvanny alichukua Mac Voice akammaliza. Tuko pamoja? Semeni Harmonize ni mwizi wa nyota. Niambieni tangia Harmonize atoke Wasafi, Harmonize amekuwa na msanii mgani akafanikiwa? Wote wamekuwa na Harmonize wamechapa. Sawa, hao ni wasanii wawili. Mbosso si ametoka kwa Diamond, si ngoma yake hata Tanzania bado iko trending. Mwizi wa nyota ni mtu kama ukifanya naye kolabo ama ukishikana na yeye mziki yako inaisha. Tuko pamoja wa Tanzania, jueni kuelewa kando ya mtu akifanya naye project ni kubwa sana, ile hauwezi top na mwizi wa nyota. Example mzuri ni Sauti Sol. Sauti Sol hivyo ndo walikuwa wanafanya Kenya, wanafanya na wewe project wanakukanyagia because ndio wewe utop project ile umefanya na Sauti Sol, my friend. Ai, labda uende utafute maraita wa huko sijui ni wapi Nigeria, yani utafute watu wengi ndo utop project ya Sauti Sol, na hiyo ndo kitu ilifanya Sauti Sol na Otis hawasikizani. Mnakumbuka hiyo wakati Otis alikuwa juu, Watoto na Pombe na Sauti Sol, Sauti Sol pia wako hapo, lakini Otis aliwanyima kolabo. Ndo maana unasikianga wote wakiendanga kwa podcast lazima watukane Otile. Bensoul anaongeanga vibaya juu ya Otile hadi kesho. Bien anaongeanga vibaya juu ya Otile hadi kesho because Otile aliwanyima collab. Otile alijua Otile ameisha peke yake, lakini alijua angefanya project na Sauti Sol, Sauti Sol wangemkanyagia. Angalieni mtu kama Khaligraph alifanya project na Sauti Sol, hajai kuwa na project kubwa kwa maisha yake ya mziki yote tangia azaliwe kama hiyo alifanya na Sauti Sol. Kuna tofauti ya mtu anakunyang'anya nyota na mtu anafanya nawe project hawezi top, na ndio maana niliwaambia Marioo alifanya blunder, sawa, kuwork na Bien. Hiyo ngoma haikuwa kali hivyo sana, lakini Marioo atatoa wapi project kama hiyo? Angalieni sasa hivi vitu zote Marioo anafanya zinaenda chini. Hiyo nyota, yani Marioo aliharibu. Kuna wasanii wengine usikimbilie kuwork nao, jijenge kwanza, ukuwe mkubwa ndo uende ufanye nao kolabo. Ile ukimaliza kuwork na yeye unaweza top hiyo project. Marioo after kuwork na Bien, kama Marioo angekuwa na akili angeenda West Africa. Marioo ako na kolabo yote ya msanii West Africa, lakini niliwaambia makosa pia Marioo alifanya ni kale kasichana. Unanipata? Ule msichana sasa ndo angalieni Marioo, Kajala ni mwizi wa nyota. Sawa, Kajala ni mwizi wa nyota. Tangia Kajala ashikane na Harmonize, Harmonize hakuna kitu. Mlikuwa mnasikia Angela akisema, hata Angela alifanya mziki. Unaona, anafika pale kwa nyumba anapata Kajala amemlalia boss mfupi kimbilikimo kwa kifua. Eh, ukiitisha pesa ya kitu yote unaambiwa itisha Kajala. Kajala ni mwizi wa nyota wakiwa na mtoto wake. Marioo ako wapi saa hii? Ile joto Marioo alikuanga nayo, na nilimwambia na nilijua alisikia, lakini akaona mimi ni mpuzi. Marioo ako wapi? Anafanya project haziendi, haezi top ile project alifanya na Bien. Hata King Kiba mnaweza sema ni mwizi wa nyota. Wale wasanii wote wamekuwa na King Kiba wako wapi? Si tuko na record. Alikiba ameanza kusaini watu 1962. Ndugu yake pia alikuanga hiyo King Kiba. Eh? Ah, niambieni saa hivi ndo labda mimi nataka kuona Alikiba akifanya kitu different. Niambieni Tanzania, Tanzania niambieni msanii mmoja ule ameshaifanya kazi na Alikiba. Tunamuona. Mimi nawaonaga wanaimba na King Kiba wanapotea.
Unasikia ati huyu msanii ako kwa record label ya Alikiba. Haya, wanatoa ngoma kwa channel ya Alikiba. Hiyo ngoma imehit, baada ya miezi 2, miezi 3 msanii amepotea. Alikiba mwambieni ni mwizi wa nyota. Diamond angekuwa mwizi wa nyota, Jux amefanya kolabo ngapi na Diamond? Tuongeeni ukweli, Jux amefanya kolabo ngapi na Diamond? Hadi ile wakati Jux akafanya harusi akaenda Nigeria. Si Jux after kufanya harusi ndo alienda akafanya harusi Nigeria. Jux akatoa ngoma ingine kali. Najua Jux hajuangi kuimba lakini anajua kufuata beat, arushe maneno mbili tatu zile zinaendana. Jux akaenda Nigeria akatoa hiyo ngoma yake na Phyno, naye siwezi kataa. Phyno mimi sikwangi. Phyno si ule msanii mkubwa. Mimi hadi nilishangaa Bien. Yaani Bien aliamua tu kwenda kufanya All My Enemies remix na Phyno. Ah, manager ni mtu wa maana but hiyo si point. Point yangu ni Chibudi Chibudang angekuwa mwizi wa nyota. Sawa. After kuimba na Jux, ameimba kwanza na Jux. Chibudi tu, tukiongea tu ukweli, Diamond ameimba na Jux ngoma ngapi? Tuambianeni ukweli majamaa. Diamond ameimba na Jux ngoma ngapi before Jux akutane na huyo msichana na Jux akuwe mkubwa Nigeria? Diamond si mwizi wa nyota. Diamond ni kama Sauti Sol. Ukifanya na yeye project, jua after hiyo project unaweza top hiyo project. Angalieni video za Jay Melody. So, Jay Melody shida yake ni mzembe. Jay Melody ni mzembe na ni mjuaji. Because hata wewe Jay Melody after kufanya ngoma na Diamond, Jay Melody alienda ati anafanya album na the same producers na the same writers. Hiyo ndo kitu nilisema. Sasa sauti yake ni same, sauti yake ni same na ile ngoma yake na Jay Melody si alihit 6 months. Watu kama mi nawaambia, mi nashangaanga hata wacha nikwambie, Jay Melody pia ni mshamba wa Tanzania. Hata ukuwe wapi, ukuwe unatoka Tanzania, ukuwe unatoka Nigeria, ukuwe unatoka Uganda, ukuwe unatoka Kumbukuptu, kama we ni msanii you need a songwriter. Hii ni shida haiko Kenya peke yake, hii ni shida iko East Africa. Nimekuja kugundua wasanii wa Tanzania pia mko na kiburi, lazima mtafute songwriter. So Jay Melody alikata kuwa na maproducer wengine na songwriters. Unajua ni msanii tu mshamba, angekaa tu kwa kuandika ngoma because hawezi enda kufanya the same thing utegemee watu watastuka. Hawezi stua watu mara mbili. Hata ukishaenda mahali, ukienda mahali uone ghost utastuka, guy ghost, utajua pale kuna ghost. So ukienda tena hata uone hiyo ghost hautastuka, ama nadanganya eh? Nilikuwa nawaangalilia, tuongee ukweli. Diamond amework na Jux ngoma ngapi? Jux fit Diamond before Jux akutane na huyu msichana na Jux afanye collab na Phyno. Haya, enjoy, si ndio? Ololufe pia, si ndio? Hizi si nani, Jux angekuwa ameshaisha basi. Haya, ingine gani? Sugua. Tuhesabu Diamond amefanya ngoma ngapi na Jux? Ya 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 na, na, ni na na na. Lakini kitu inafanyanga Jux bado anakaa relevant. Jux mnaonaga ile life anaishi, na hiyo ndio inafanyaga pia Diamond anamkaribia because wanafanana. Jux anaishigi maisha flashy flashy, si mulisikia ule mchumba wa Jux alishikwaga juu ya miadarati, si mnajua pia Jux pia Jux anajua kufua. Jux ukimpatia nguo chafu anafua, alafu anaenda anaziuza kwa ile duka yake inaitwaje, African Boy. Diamond angekuwa mwizi wa nyota, Jux angekuwa mwizi. Mtu anakuibia nyota ni angalieni, kama mkiangalia mtu kama Kabodi, angalieni wale wasanii wote, niambieni Diamond ashaifanya kazi na msanii mgani akakufa? Hizo ndo hapo ndo unajuanga mwizi wa nyota. Simuliona Harmonize? Harmonize Alikiba alikataa kumsalimia, sio video iko kwa internet? Si Alikiba alikataa kusalimia nani? Ah, mi nasema tu vitu ziko kwa internet because nimegundua kuna watu wanaongea, unajua Mondi, mimi nasemaga kila siku Diamond si mzuri, unaona ni, lakini tuseme ni mwanabiashara, lakini Diamond akifanya kitu mbaya, semeni Diamond amefanya kitu mbaya. Si sasa mnachukia Diamond, unanipata? Hata mimi huku Kenya nilimwambia sikuje na akakuja na hakufanya show, lakini si juu mnachukia mtu mumweke vitu mbaya mbaya, unanipata? Kila siku rumors, Wasafi inafungwa, Wasafi imefungwa. Unajua mimi nasikianga hizo vitu nashangaa, kwani mko na roho mbaya aje wa Tanzania? Na kama si huyo Diamond, mziki yenu ingekuwa chini sana. Nani na hiyo Tanzania, Pendeni tu Diamond huko. Nani angefanya hizo vitu Diamond amefanya? Alikiba hawezi kabisa, Alikiba hawezi because si character ya Alikiba. Na ndo kuwe msanii ufanye vitu kubwa na vitu mzito, lazima ukuwe na hiyo character ya Diamond. Ni msanii mgani anatambulika hiyo Tanzania? Yaani mimi sikuwa najua Watanzania mnajichukia hivi, eh? Ni sawa kukosoa mtu, lakini criticizeni vitu mnajua na mnaelewa, si mnaongea tu. Ai, hapana, sijafurahia hizo vitu nimeona. Naona Tanzania kitu mnafaa kufanya ile nilisema, ombeeni Rayvanny, ombeeni Vanny Boy. Mi najua mambo ya Rayvanny. Rayvanny sasa hivi anapitia depression. Unanipata? Ombeeni Rayvanny na msupport wasanii chipukizi. Angalieni kama Mr. Clickmaster. Clickmaster ametoa ngoma mzuri sana juzi. Eh? Maana na kama na wewe, kitumbo kama papai, unajitana nita na kumbe ufai, nikuokote mawe, maana unielewi, sitaki na tena, nena na tata nitani nilipe tundu. Yani mimi nakwambia nilikuwa napita hivi IG. Nakumbuka before hata huyu kijana release hiyo ngoma, nikaona hivi hiyo ngoma nikatumia best yangu nikamwambia hii ni mbaya. Lakini Tanzania nyinyi ni watu wabaya, nyinyi ni watu wa ngesed. Hiyo ngoma ya Clickmaster hata ili trend. Hebu tuangalie Nilipe. Nilipe si ni ngoma kali, tukiongea ukweli. Nilipe ni ngoma kali. Nilipe ni ngoma ina deserve kusukumwa. Ati 3 weeks sahii Nilipe iko na 276K. Tanzania ni wanafiki na ni wabaya hata kushinda Kenya. Kenya afadhali sisi hata Toxic tulimtoa. Toxic ako na views ngapi ngoma zake? Toxic ako na na mnajua ni ngumu sana kupata producer ule anaweza imba na ngoma ingiane. Clickmaster ni producer anaimba na ngoma inaingiana. Tanzania wamesupport Clickmaster. Hii ngoma hata haijaingia trending. Ng'ou. Mna support tu Mondi. Yaani mna support wasanii wa ufedule. Hata sikando si wacha nisiseme wasanii wa ufedule. Mko na tu the same people top. Afadhali hapa Kenya tuko na competition kidogo. Sijaona. Alafu yani mimi kusema ukweli sijaona hata mtu yoyote, hata wasanii wakubwa wakubwa ameongelea Nilipe. Ndio nikajua pia wasanii wa Tanzania wako na roho mbaya, lakini nawajuaga wako na roho mbaya. Mtu kama mwezi sema nani aliibia Rich Mavoko nini nyota. Rich Mavoko alikata kuwa patient. Rich Mavoko anatumia miadarati sana. Rich Mavoko anavuta bangi sana. Hata ukimwangalia tu anakaa tu mandevu, unanipata? Bangi inaharibu maisha ya mtu. Diamond angekuwa mwizi wa nyota, hamngekuwa na Rayvanny. Diamond angekuwa na nini mwizi wa nyota, hamngekuwa na Harmonize. Sawa. Diamond angekuwa mwizi wa nyota, hamngekuwa na Mbosso. Diamond angekuwa mwizi wa nyota, hamngekuwa na Zuchu. Hmm? Unanipata? Mwizi wa nyota ukimwangalia hivi maisha yake ya mziki haina maendeleo. Na nawaambianga hapa kila siku, mwizi wa nyota ule anajulikana saa hii East Africa wako watatu. Wako watatu, Tanzania wako wawili, Kenya ni mmoja. Mtu ule ukifanya naye project, yani mambo yako inaharibika. Yani hata utoe ngoma 20 haisongi, huyo ndo mtu anakuibia nyota. Sawa. Na yeye hata huyo mwizi wa nyota pia, Mungu ni mzuri. Unaona hao watu pia huibia watu nyota. Mziki wao haendangi mahali, hawafanikiwangi kabisa. Mziki wao inakuanga tu hivi stagnant. Hawaendangi mahali. Mtu yote ukiona ni mwizi wa nyota hawaendangi mahali. Aya, msiseme ule msichana anaitwa nani ule Mkenya, Victoria Kimani. Huyo hakuna nyota, huyo msichana hakuangi na talent hivyo sana. Unanipata? Unajua kuna wale watu wasichana tu wanajua kuimba, lakini si ati akiimba sasa unasikia, oh, unajua kuna ule msichana akiimba, oh, unasikia hey, yani ni unasikia uko touch, yani talent. Victoria Kimani anaga talent. Mimi nashangaanga hadi hii miaka tu huyo msichana bado anajikazanga na kuimba. Si atafute kazi afanye na ni mzee. Haya, Diamond aliwork na nani tena? Akothee. Akothee hajai kuwa na talent. In fact, Akothee ndo aliibia Diamond nyota wakiwa na Victoria Kimani because after Akothee kuwork na Diamond ndo Akothee alijulikana. Sawa. Haya, after Victoria Kimani kuwork na Diamond ndo alienda kawork ile ngoma yake Immediately. Hebu tuangalie Immediately. Yaani Watanzania mnanishangaza, mko na roho mbaya, hmm? Watanzania mm? Mm? Mavampire nini?
Immediately. Victoria Kimani. Hiyo yake na Diamond ilitoka 11 years ago. Haya, tuangalie Immediately. Hiyo Immediately kwanza aliandikiwa. Unanipata? Wewe dem hajaikuwa na hiyo unajua tu au dem mimi hata mshangaa. Ati wewe msimuite msanii wa Kenya. Wewe tuko na wasanii wasichana wanoma kushinda huyo. 11 years bado. Oh, zilitoka same time. 11 years. Naweza penda kujua gani ilitoka first. 9th December 2024, hiyo ni Immediately. Hebu tuangalie yake na Diamond. Te, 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 te. Hawa ndo kwanza wameibia. Oh, hii ni ya 2024 August. Oh, 2014. 2014 August. Sawa, 2014 August tarehe 27. Hiyo ni yake na Diamond. Oh, na kidogo acha nirudi tena. Immediately. August. Najua kitu nasema, niliwaambia. Hii ni December. Sawa. Diamond, in fact, Victoria Kimani ndo aliibia Diamond nyota. 2014 December na ya Diamond ni August. Naona Tanzania, jueni kitu moja, kutofautisha msanii ule akona ni kama saa hii kusema ukweli ati mchukue wacheni waambie kitu ingine pia. Unaona Rayvanny pia alifanya Tetema ikakuwa kubwa, alafu Rayvanny akashindwa kutop, akaingia kwa depression. Ndio maana sasa kila saa Tetema. Yani mimi nashangaa ngani, si mta Tanzania, please tafutieni Rayvanny hata manager. Mi unajua naangalia hivi huyo kijana na muone huruma. Angalieni saa hii wasanii wote hadi Harmonize ametoa ngoma iko kwa top 3 trending. Rayvanny tu anakazana na wasanii wengine. Yaani kwanza ukiona huyo msanii Rayvanny amesign ni msanii, unajua kuna wale wasanii tu wanaimba kawaida kama wasanii wengine. Mimi nashangaa Rayvanny. Si kila msanii hukuanga na nyota ya kuanzisha lebo. Unanipata? Lakini ujue kuna wasanii East Africa to be specific wako na roho mbaya, hawawezi tu kukupatia kolabo waachane na wewe, because Rayvanny angekuwa mtu mzuri angepatia Mac Voice kolabo aachane na yeye. Unanipata? Ajiendeleshe, because kuna kolabo zingine ukipiga na msanii zinakuinua, lakini hawa wasanii roho mbaya wanaona kukusaidia lazima wakusaini. Angalia kama huyu msanii alisainiwa na Marioo, huyo Stans anaimba vi unique. Marioo ana nyota ya kuanzisha lebo, Darasa pia ati lebo. Ah ah. Ule mtu Tanzania ako na nyota ya kuanzisha lebo ni Diamond. Mtu Kenya alikuanga na nyota ya kuanzisha lebo ni Sauti Sol. Hao wengine wote ni machura. Same na Tanzania because hakuna mtu tumeona kila siku lebo lebo lebo, tuwaoneshe msanii. Si lebo zinaanzishwanga kila siku hiyo Tanzania? Tuoneshe msanii mmoja ametoka lebo fulani hii isipokuwa ya Diamond na tunamjua. Sasa anaibaje nyota? Sauti Sol tunaweza sema ni Nviiri na Bensoul. Hizi zingine ati hao wengine wanaanzishanga zote ni upuzi, hakuna palizi huenda. Nionyesheni msanii mmoja wa Kaka Empire mkubwa. Femi Zero amenona siku hizi anakaa sijui aje, ni sad na ni msanii. Mimi huambia kama we ni msanii na we ni msichana, unafaa kukaa kama msanii. Sawa?